Kila mshindi ana udhaifu. Every winner has a weakness. And you are a winner despite your weakness. Wewe ni mshindi, haijalishi udhaifu wako. Despite your weakness, you are a wonderful person. Haijalishi udhaifu wako, wewe ni wa maana na mtu mzuri. Despite your weakness, you can do wonders. Haijalishi udhaifu wako, unaweza kufanya makubwa. Despite your weakness, you can make the wise decision. Haijalishi udhaifu wako, unaweza kufanya maamuzi ya busara na mazuri. So what do you do with your weakness? You need to accept your weakness. Kubali udhaifu wako. Check your life. Angalia maisha yako. Change certain thing. Badilisha mambo fulani katika maisha yako. And choose to trust God. Amua kumwamini Mungu. In your weakness, I'll tell you, know that you're blessed. Ndani ya udhaifu wako, jua wewe ni mbarikiwa. God loves you the way you are. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. And God can use you the way you are. Na Mungu anaweza kukutumia jinsi ulivyo. But one thing you need to learn, to humble before God. Neno moja, jifunze kunyenyekea mbele ya Mungu. When you humble before God, God will lift you. Ukinyenyekea mbele ya Mungu, na Mungu ataweza kukuinua. In your weakness, I'll tell you these things. Katika udhaifu wako nitakwambia mambo haya. Trust God. Amini Mungu. Trust God who will enable you to achieve great. Amini Mungu ambaye atakusaidia kutenda makubwa. Talk to God. Mwambie Mungu. Talk to God who knows you, who understands you. Mwelezee Mungu ambaye anakuona na kuelewa. And he is ready to help you, ambaye yuko tayari kukusaidia. Trust God, talk to God, and the third thing, take a step of faith. Neno la tatu, chukua hatua ya imani. Take a step of faith. Look where you are going. Angalia mahali unaelekea. And you need to believe God for big things. Amini Mungu kwa mambo makubwa. And you need to think big. Fikiria makubwa. And also I'll say, take it easy. Yachukue mambo usiyachukue magumu sana. And believe God is able to change your life. Na Mungu yuko anaweza kuibadilisha maisha yako. I want you to trust God. Amini Mungu. Talk to him. Mwelezee Mungu. Take a step of faith. Chukua hatua ya imani. Think big. Fikiria makubwa. Na take it easy. Chukua mambo rahisi. Mambo yasikufadhaishe wala kukosesha amani. No, it shall be well. And also in your weakness, stop complaining. Katika udhaifu wako, acha kunungunika. In your weakness, stop comparing yourself. Acha kujilinganisha na wengine. In your weakness, stop crying. Katika udhaifu wako, acha kulia. In your weakness, do these things. Katika udhaifu wako, fanya haya mambo. Confess success. Tamka ushindi. Count on God. Amini Mungu. Cast your worries. Mwachie Mungu masumbuko yako. And count your blessing. Hesabu baraka zako. Know you are a winner. Wewe ni mshindi. My name is Syaviha Mulengya. For more, read my books and subscribe to my YouTube channel. Share this message with someone.